Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, ni mwinjilisti, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Haleluya. Leo nimekuletea kichwa cha somo kinaitwa Siku moja. Siku moja ni kama miaka elfu. Siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunakwenda kujifunza katika Petro wa pili, Petro wa pili, Petro wa pili. Na kabla hatujaendelea, tutaingia kwenye maombi. Tuombe kwanza kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, shuka kwa Roho Mtakatifu, tuko mbele zako wewe Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Tunaomba uwezo wako, tunaomba nguvu zako, tunahitaji tujazwe na wewe, maana bila wewe sisi hatuwezi, bila Roho Mtakatifu sisi hatuwezi. Zaidi ya yote, ukaguse roho za watu wakapokee sawasawa na ahadi zako katika jina la Yesu. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, Freemason ishindwe, wachawi washindwe, waganga wa kienyeji washindwe katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini, amen. Basi tunasoma Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 12. Maandiko yanasema hivi: lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka elfu na miaka elfu ni kama siku moja. Mstari wa 9, Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyozania kukawia, bali kuvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba. Mstari wa 10. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaangushwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Mstari wa 11. Basi kwa kuwa vitu hivyo vyote vitafumuliwa, hivyo imewapasa nyinyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na mtaua. Mstari wa 12. Mkitazamia hata asije siku ile ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa, zitaanguka na viumbe vya asili vitateketea na kunyenyuka. Ndugu zangu, watu wa Mungu, wakati tulionao huu ni wakati wa kutafakari sana. Ni wakati wa kukaa na kuumiza akili yako. Yawezekana ni mchanga katika wokovu kiroho. Hebu jitahidi sana kusoma Biblia. Utamshinda tu adui. Adui anashindwa na vitu vingi sana. Anashindwa na neno, anashindwa na maombi. Alafu mtu wa Mungu, adui asikujue kiundani zaidi.
Kwamba siku fulani fulani huwaga nafunga. Hivyo na wewe uwe na mbinu nyingi. Yaani uwe na mbinu nyingi kama mchezaji wa mpira. Ujue kumkaba ni sawa na mcheza mieleka. Usiangalie kupiga sehemu moja tu. Sasa ishi kwa kukariri. Siku moja kwa Bwana ni kama miaka 1000. Ndugu zangu, jua likichomoza na kuzama, tutubu. Ambie Mungu natubu. Yawezekana Baba nimeongea vitu ambavyo havileti utukufu. Ninatubu. Samehe. Sitarudia tena. Nioshe kwa damu yako ya thamani. Yale niliyotenda, ninayoyajua na siyoyajua, kwa ufahamu wangu, nilivyofikiria na kutokufikiria, nimejikuta nimekosea. Bwana nisamehe. Bwana nisamehe yale yote ambayo nayaona nimeyatenda yasiyoleta utukufu. Kwa maana siku moja tu ni miaka 1000. Hebu jiulize, jehanamu huko tutaishi? Tutaweza kuvumilia ule moto? Kaa utafakari sana, mtu wa Mungu. Dakika tulizonazo hizi ni za mwisho. Adui shetani yuko vitani. Adui shetani anapanda mapando. Adui shetani kazi yake, anajua umesikia lile neno, anakuja analitoa lile neno. Sasa usiishi kwa kukariri kwamba mimi Juma ndo nitafunga. Ehe. Na juma ngapi kweli? Jumatano. Siishi hivyo. Yaani yeye akija kujua wewe unafunga Ijumaa, wewe unampelekea siku nyingine. Akija kuijua hiyo siku nyingine, wewe unampelekea siku nyingine. Yaani changanya mpaka wachanganyikiwe. Umburuze mpaka aburuzike. Shetani unajua huwaga anajua. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua kwamba leo fulani anafunga. Sasa kama siku moja ni miaka 1000, je, kwa siku tunatenda dhambi ngapi? Ndugu zangu, ni miaka mingi. Kama siku mbili ni miaka mingapi? Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kaa na wewe kwa mbinu. Utakuta wachezaji wa mnyereka sasa wanaambiwa, sijui wewe ukienda kumpiga huyu, pige jichoni. Pige jichoni. Sio ukimpiga jichoni au mpige kwenye koo. Wanajua sehemu za kumpiga mtu. Kwamba nikimpiga hapa aweza kufa, hapa nisipige. Nampiga sehemu ambayo si. Na mwanadamu ana sehemu yake ya kupigwa. Na shetani ana sehemu yake ya kupigwa. Shetani au wachawi, mchawi ili akupige uanguke kiroho. Kwanza anaanzia hapa. Hapa. Nafuata na hapa. Alafu anamalizia kwenye kitovu. Umekwisha katika ulimwengu wa roho. Umekwisha, maana anakupiga kwenye fahamu, anakupiga ulipo ubongo, anakupiga kwenye fikra, anakupiga kila mahali, ili kwamba miaka 1000, siku moja ni miaka 1000, ili umkosee Mungu, ili utende dhambi, na mwisho wa siku jehanamu uirambe katika jina la Yesu. Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Yaani ukiona leo kaamka kichwa hiki kinauma hiki. Se, ninaumwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi woga sikubali kushindwa shindwa ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui na wewe hiyo imani unayo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza kabisa nikawa ninaumwa kabisa kweli kweli, lakini panado kwangu isiguse mdomoni.
Yaani naona kabisa nimechemka, nimechemka, nimechemka kweli kweli. Ninaona hata nguvu ya kuamka nichukue hata chochote nile sina, lakini ninamwambia Mungu, wewe upo. Mimi nainuka Bwana, nainuka kweli. Namwambia Mungu, leo ni siku ambayo ninatakiwa niingie mlimani, lakini shetani ameleta homa. Kwa jina la Yesu Kristo, maandiko yanasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno litokalo kinywani mwa Mungu. Nainuka, naingia mlimani. Sasa wewe homa tu, jamani naumwa, jamani wapendwa, wapendwa katika Bwana, mimi naumwa, yaani nahisi mafua yamenilenga. Wewe, acha, pelekee moto shetani. Mwambie hiyo miaka hiyo sitaki. Siku moja kumbe ni miaka elfu. Je, nitakapoongea nikamkosea Mungu, ninajikuta niko wakati gani? Mimi ni nani Baba? Hebu ninaomba unisaidie. Shetani hawezi kunichukua akili, hawezi kunipiku hivyo, hawezi kunipeleka atakavyo, bali ninataka nimpeleke. Bwana Yesu asifiwe. Na unapiga kakupiga, unasikia kabisa kifua kinaumu, kinainama hivi, kifua kinauma, kichwa kinafanya pa pa pa. Na wewe pale pale unajiwekea mkono, pepo kwa jina la Yesu, toka ndani ya kichwa changu. Ninakuamuru kwa mamlaka jina la Yesu. Huna uwezo, huna mamlaka. Mimi ni mzima, mimi nimeandikiwa kuishi si kufa. Mimi ni wa Bwana, mimi si wa magonjwa. Mimi Yesu Kristo Nazareti ni Mungu aliye hai, si Mungu wa wafu, wala si Mungu wa magonjwa. Toka pepo kwa jina la Yesu. Pepo ninakuachia. Imani tu, imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa siku moja ngoja nikushuhudie ushuhuda huu kujenge. Siku moja niko nafanya huduma kwenye mabasi. Ila nashuka tu hivi. Kwanza simu ilianza kuita iko ndani ya mkoba, mimi nahubiri. Sikuweza kupokea simu mimi. Ikiwa nafanya kazi ya Mungu sipokee simu. Nashuka tu hivi nimemaliza huduma, nisubiri ile gari lingine niingie, simu ikaita. Nikasema acha niipokee. Nikaipokea. Asema, oh, yani mtoto wako ana hali mbaya, yule wa kike. Masikioni anatoka usaha na damu. Nikamwambia huyo ni shetani. Akasema we vipi? Yaani hata utikisiki wewe unasema we huyo ni shetani. Nikasema sasa ngojeni nipeni kama dakika 10 hivi. Alafu jioni nataka majibu sahihi. Akasema nini sasa? Ndio tunakupigia simu ili tujue kwamba sasa ratiba ya kwenda hospitali. Nikasema hapana. Mwanangu mimi hajaandikiwa wa kukaa hospitali. Wakasema sijui wewe, sijui hivi wewe umeingiliwa na mdudu gani? Nikarudia tena kauli ile ile, nasema sitoi pesa na mtoto wangu asiingie akachomwa sindano, nakataa katika jina la Yesu. Basi wakati wakafuata jinsi maelezo nayoyatoa. Saa 7 nikapanda gari kutoka stendi ya wilaya ambayo ni Ndugai, nikaelekea nyumbani. Saa 8, yani nilifika tu hivi, sikuweka hata sikukaa ni nini, nikaweka vitu vyangu, nikachukua Biblia, nikaenda kanisani. Nikakuta kanisani palikuwa hapana mtu yoyote, nikafungua, nikaingia kwenye maombi. Nikasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, tena ni Mungu mponyaji. Sasa dakika kama hii namweka nasi mikononi mwako. Ninakwenda kuharibu kila roho za mapepo, mapepo ya uziwi, mapepo ya kichwa, mapepo ya shingo, mapepo ambayo yamevaa Masikio yake ili kutaka kuleta uziwi mwanangu asisikie darasani, ninayakomesha kwa jina la Yesu. Yale mapepo yaliyoweka usaa ninakomesha kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa mwanangu ni mzima katika jina la Yesu. Basi jioni hata mimi sijawatafuta, mida ya saa 2 hivi na simu inaita, maana najua mimi kazi nishamaliza, maana nimeshamuomba Mungu ashamaliza, sina shida, niko ndani ya Yesu, sina papara, najua Bwana ameshatenda. Wakapiga simu wakasema hatuoni usaa, hatuoni nini. Nikasema kwa nini mnakuwa na imani dhaifu? Sio kila kitu unakimbizia hospitali, kidogo tu hospitali, kidogo tu hospitali. Mtoto alikuwa umi, mtoto alikuwa afanya hivi, we mwenyewe sio mgonjwa, wanaenda wanakuingizia mapepo humo, madawa yao yale ya mapepo, mapepo yanaingia kwenye mishipa, ndio yanaenda kuchokoza moto. Ndugu zangu, tutafakari kwamba kwa Bwana kuna siku moja ni sawa na miaka 1000. Je, kwa siku mbili ni miaka mangapi? Maana ni maelfu yale, sio makumi, ni maelfu. Ndugu zangu, tutakuwa wapi? Hebu tuache shetani huyu shetani asitujue kiundani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Jua mbinu na wewe na fikra mtu uliyeokoka. Ninasema na mtu aliye rohoni, sizungumzi na mtu aliye mwilini. Maana haya mambo yafanyika katika ulimwengu wa roho, hayafanyiki katika ulimwengu wa mwili. Ninazungumza na wewe ambaye unaitafuta mbingu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninazungumza na wewe mtu wa Mungu ambaye kabisa unaona kwamba wewe ulishazoea kwa wiki unafunga Ijumaa, wengine wanafunga Jumatano na Ijumaa. Ya basi walishawahi kukariri wakakariri. Hebu mchanganyie shetani. Ijumaa 4 unampeleka Ijumaa mosi. Akikujui Jumanne unamhamisha Alhamisi. Unampeleka Ijumaa, unampeleka Ijumaa. Akikujui Ijumaa unamhamisha. Unampeleka Jumapili kabisa. Yaani shetani asitujue kiundani zaidi, bali Baba wa mbinguni atujue peke yake. Na haya mambo yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Hebu tusome tena hapa. Kuna andiko hapa, anasema hapa mstari ule wa 12, mkitazamia hata isije siku ile ya Mungu na kuhimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa, zitaanguka. Unaona? Kwa hiyo kumbe tukumbuke, tuishi tukijua kwamba hapa duniani kuna wakati mbingu zitafumuliwa, viumbe wote wa asili chini tutateketea. Ndugu zangu, tuwe makini sana. Nakupa kipande kifupi kulingana na jinsi ya uwezo wa simu yangu. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Bye bye. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu wa Israeli, wewe ni Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Sana wakati kama huu watoto wako wamepokea. Asante Bwana kwa kuwa umewabariki, umewainua katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini. Amen.